They must give us the right information.
Na mwendesha bodaboda ambaye alimgonga mbunge wa Banisa Kulo Hassan amefunguliwa mashtaka ya kusababisha kifo kwa uendeshaji mbaya. Mshukiwa Philip Mweteli anasemekana kufanya kosa hilo mnamo Machi 25 saa 4 usiku katika eneo la South B. Mshukiwa huyo alikana shtaka hilo mbele ya hakimu Esther Kimilu na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi laki. Mbunge Kulo Hassan alifariki akipokea matibabu katika hospitali moja hapa jijini Nairobi, na kesi hiyo itatajwa tena mnamo tarehe 18 mwezi Aprili.
Ukiendesha pikipiki nambari KMGA 624-8 aina ya Dayun, uliendesha hilo pikipiki kwa njia ya kutokuwa mwangalifu, hivyo kusababisha ama kumgonga mpita njia ama pedestrian anayeitwa Kulo Maalim Hassan aliyekufa ama aliyefariki akiendelea na matibabu Aga Khan Hospital. Ni kweli si kweli? Sio kweli. Kuna shtaka ya pili ya kwamba ulidinda kusimama baada ya ajali kinyume na sheria. Ni kweli si kweli?
Jibu kwa kujibu tafadhali.
Shtaka ya tatu ni
Ni kweli ama si kweli? Will be released on a cash bail of 300,000 or bond of 500,000 with one surety of similar amount. Matter shall be mentioned on 18th of next month in this court for pre-trial directions.
tumeachiliwa.